Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala khatamil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Leo shitakanza kaidhini ya mujitu Suratul Furqan. Na kabla sikaanza katika sura hii china sula simama katika ina yake. Ina hii yake Al-Furqan inayodalala mashekhi wasimeme ningi katika maina ya sura za Qur'ani, kadaraja kuwa baadhi yao waandishire chiwo kamili, waandishiwo katika risala ya magister katika dalala ya maina ya sura za Qur'ani ka uengalo wa chihadhara wa isa, maanaye kufanywa takwini aklia ya muntu Islamu hanzapi hanzakakiwa sura mainaye. Al-Furqan isa ina nijisai ina sura hii Al-Furqani katika maina ya Qur'ani, na haipatowi sura katika Qur'ani huvilowa Al-Qur'an taku sura Qur'ani ina maina mingi, ina walhuda, an-nur, ar-ruh, zote taku sura itomulla Qur'ani, lakini suratu an-nur hapa itakusudiliwa Qur'ani, kusudilila Allahu nuru samawati wal ard, kasaba imo ranike. Taku sura ivila kaina ya Qur'ani ila sura hii Al-Furqan vilila. Na Al-Furqani kulawanganya haki na batili. Chwaina sulakiwa hakika kamili, maana kiwa haki na batili soma Qur'ani. Ay chintu chiko duniani apa sulakiwa haki na batili angala Qur'an angala ndio lawanganyo. Na katika sura hii mujitu dhukurile wajahidhum bihi jihadan kabira, katika jihadi iyo nkuu ni kujihada wantu ka Qur'ani ka hujja, maana chawu khadiri, maana khasa sura hii shikile Maka hapo mtume tashkhadira kuharibisha wantu ka nguvu, chaharibisha wantu ka hujja. Na sura hii ni makia, anawaambia watu kwa makia, alam tara ila alladhina qila lahum kuffu aydiyakum, ambila rebani mkono minu saharbisheni, maana wakati Maka Mtume sallallahu alaihi wasallam chiwa jihada ka hujja, chiwaruda maana shubha zao. Na sura hii mujitu hubayina maana najisa Mtume kufanyo wakati ya makia sallallahu alaihi wasallam, chibaina ilahi za au makafiri izo batili, chibaina dalili za tauhidi ya mujitu subhanahu wa ta'ala, dalili za ba'thi za qiyama. Na Qur'ani ndiyo hali ka kila zamani kulawanganywa haki na batili. Umma ichiwa baidi na Qur'ani abo Furqani itakuwa danga zintu sitakudangamana, watakuwa hawatambui ba hal manasara ni Waislamu ambao ni makafiri ambao ni nusu nusu. Jawabu ningi kwa watu husuagata katika dahali mubli na muke hingia so akhirini mubli khpo marambili muke khpo duna. Jawabu kama hizo watu kwa maana baba yao ni moi, mama yao ni moi. Ziko shubha nyingi zinakumero kasa hiyo dawai ni kurudua katika Qur'ani kulawanganya haki na batili. Basi chiwa ai chintu duniani wechwana sulahta faida kake iwasifuze iwa insafan chawe na usimu ulla simu ba nayo hisi ba kwa simu sifuze be na tusha basi ni jintu hutukulowa tu hata hisi kama yo hupikilwa simu bebi na iwa kwayo huangalia video isa takhpata faida ya simu yo be mara takoko mahala itakushika haja takwa hubigi tahtukua tahtushikwayo hu bebi hupikilwa hisabu ambao hutumikilwa Google. Basi na sura za Qur'ani ama Qur'ani nzima yeba ichiwawe hizi sifu za Qur'ani ukhadiri faidika takitukua Qur'ani saa zote takisoma tuwe taksoma katajwidi, lakini chawe hisi nranike hulawanganya haki na batili takwa hendi kumera maanaze na husomi. Basi sura za Qur'ani ziko zingine ni tawqifi, maana zile ka Mtume sallallahu alaihi wasallam zishikile ka wahyi, na ziko zingine maina ya sura, maana zingine ni tawqifi, zingine ni ijtihadi. Na sura ichiwao intanayo ina ni ila ina imoyo peke tu, basi ishtakiwa kwayo ni ina hii ni tawqifi ka wahyi, sio ijtihadi, na dalala yake huwa ni nguvu. Sura hii intanayo ina ingine, na sura hii ni sura makia ka aya zote. Baadhi ya tafasiri uhada akhir ya sura وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا, yigenranike yige walladhina yad'una ma'a Allahi ilahan akhara. Baadhi ya ahlul ilmi wahadie kwa hiyo ni madaniya, lakini iso sahih, bal sura kamili nzima ni makia, na sura iko kabla ye ipisigo ni Suratu Nur, nao ni sura madaniya, na ni katika hikma za mujitu. Suratu Nur ni madaniya, nranike hunidhamisha hali za Islamu katika mujtamaa yao, hukodhega muntu ghadhul basar, maana kufunga mato, maana kufanya mato ntini kisa kuangala wake, hudhukura hadi ya zina, huwatila nuru mujtamaa Islamu ndiga. Akhir ya aya ya Suratu Nur, ألا إن ما في السماوات والأرض قد يعلم ما أنتم عليه ويوم يرجعون إليه فينبئهم بما عملوا والله بكل شيء عليم. Akhir ya sura inakukumbusha watu, maana maadamu hiyo ni sura madania, lakini inakukumbusha tarfa aqida. Maana hizo mujitu daima chigeta ahkamu, numa hugeta aqida hutanganyo nayo. Isangala akhir ya chintu ikodhelela hapo wekoni tarfa ahkamu, iwako akhir ya sura ya An-Nur. Page kabla akhir wekoni iwagiko maana yakhtalwa idhni hadi laysa ala al-a'ma harajun wala ala al-a'raji harajun wala ala al-marid harajun wala ala anfusikum an ta'kulu min buyutikum au buyuti abaikum. Na iwe peje kwa idha balagha al-atfalu minkum al-huluma falyasta'dhinu. Na aya kabla ya akhiri la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da, maana kubarshoa adabu na Mtume sallallahu alaihi wasallam na kubarshoa. Isa kwa mujitu chidhukura ahkamu chimaiza na kukumbusha watu aqida kwa hizi mbilize zishikamene na zingine maana. Na hiyo ndio maana kukumbusha watu, maana mtu mdai nakutabiku aya mujitu lazima kupata kumbuka kakwa mujitu ndiye hamuro ya aina sulo hurebo ya aina sulo. Na sura imalile lamna ilo kuwaka aqida akhiri, kukumbusha watu aqida. Na isa isawe na iwo duniani sikizi iko interneti, iko media, iko inge shubha nyingi ka watu takadara kanta na muntu Islamu na ushaka katika dini. Wingi atakambe Qur'ani nzima lazima hutumikilwa yote, ambo baadhi yesu lazima, ambo ziko zintu zamani hizi hazimfi. Hali Mtume sallallahu alaihi wasallam sunna yake yote husula hutumikilwa ni sahiha, ambo ahadith ahad takambilowa ahadith ahad hutumikilowa so amo hasitumikilowi. Lazima kupata kuruda shubha hizi na kufanya aqida nguvu. Na sura hii inakodhea aqida, na qadhiya nzima ni qadhiya ya tauhidi ya mujitu na kutuma Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo muntu takuona wana wengine wa miaka 15 katika Waislamu wanashakisho kwa maana tarfa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wingi wanakutangamano na watu lamna mbalimbali, maana na dini zingine zinakuingia shaka. Almuhimu husuliwa kuruda katika Qur'ani, kuangaliwa tafsiri ya Qur'ani. Basi Suratul Furqan hii yanzize na aya ntatu, na aya ntatu ze izo ndiyo summary ya sura nzima hii, ndiyo khulasa. Mujitu hadire katika sura hii aya izi ntatu ze hadire تبارك الذي نزل al Furqan على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Aya kanra apa nakukodhegani Mujitu karka apa namkodhega Mtume sallallahu alayhi wasallam, namkodhega kakwaye ni nadhir. Hali mtume witu ni nadhir yopeke tu ambo ni bashir? Ni nadhir ambo ni bashir? Basi nimbigize Mtume sallallahu alaihi wasallam mazaka khsani itumikila nadhir yopeke. Iyo vile baraatul istihlal, maanaye muntu kwaye manzo akodhize kwaye nakonya wantu maksudie. Maanaye sura hii inakudighia wantu, imo udighi ningi kolko bishara, iko nidhara ningi kolko bishara, na iko khtisha ningi kolko khtia wantu ipupa, maana iko targhibu zaidi kolko targhibu, kasababu inakuruda shubha za wantu mushrikina. Kasa hiyo ikasela kilma ya nidhara nao ni karka diqa ya Qur'ani. Qur'ani ni daqiq, maana accurate, kila chintu itakalama naye. Chimeza hadigani baada hapo hadi alladhi lahu mulku samawati wal ard ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا. Apa inakodhega tarafa Mujitu, inakodhega chikaba ichi inakodhega tarafu ya Mujitu, maana na mulku ya kuzimu na anti, na ntanayo maana wala ntanayo shariki katika mulki yake, na unzie kila chintu kadirile. Basi sura hii itakijibarsha makara tarafa Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakijibarsho, itakijibarsha Mujitu. Na aya tatu inakodhea maudhui ya tatu. Ei wanakodhela wantu kufurilo, wanakodhelo wawo hadigani واتخذوا من دونه آلهة لا يخلقون شيئا وهم يخلقون. Maana watete duna ya Mujitu, watete wantu wafanyize, watete zintu wafanyize maaliha, wafanyizo shoko Mujitu. Wala nao zintu izo sifu zininiyo kwa hao waumbi, na zintu zunzila tuzo ni makhluku. ولا يملكون لأنفسهم ضرا ولا نفعا. Zintu izo za wana kuabudigo wanafanya ilahi hazimiliki nafsi zao dharra, maana hawadiri ruhu yao dibu wala kuleta manfaa. ولا يملكون موتا ولا حياة ولا نشورا. So inakodhea awantu wakufurilo jawabu zao wanakfanyo shirki. Basi inakurudo sura hizi maudhui ntatu: Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarafa Mujitu takodhelowa ukugube na sifu ze, na stakurudowa udhalala khalta za wantu makafiri na jabu yao nakfanyo itakuwa inakurudowa shubha zao. Na chinamnomba Mujitu kichigargara kishipa madadi kumaliza sura iyi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.